Nilitoa maelekezo kwa watendaji kwamba tunakuja kukagua kazi, sio kufanya mkutano wa hadhara. Mikutano ya hadhara sasa hivi haiendelei, tunachofanya ni utekelezaji wa kazi ziendelee. Lakini kwa nini pia nimekuja, wakandarasi wetu nao wanataka kuchukulia nafasi hiyo ya ugonjwa wa korona kwamba hatuwezi kukaguliwa, nao wanabweteka wanakaa. Wakati tunataka kusema korona ni janga na lazima tuchukue tahadhari na lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja kwa nafasi yake na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais anaomba, lakini pamoja na kuchukua tahadhari, lakini hiyo isikwamishe kazi. Kazi lazima ziendelee. Kwa hiyo nikasema nitakagua kazi na tena kwa kuanzia na Ikungi, na wakati wa kukagua kazi, hata kama ninawasha umeme, nataka awepo tu mwenyekiti wa kijiji na wenye vitu wa vitongoji na mtendaji wa kijiji na kata, basi wananchi wasiwepo, watapata maelekezo ya serikali kwenye vyombo vya habari. Huo ndio muondoko tunaokwenda nao kwa sasa. Lengo kazi zifanyike, tahadhari ya korona iendelee kuwepo, watu wasisongamane, lakini kazi zitekelezwe. Ndio maana tukaanza na muondoko huo. Maana sasa wakandarasi wengine wangelala katika usingizi. Sasa hivi wananchi wanapiga kelele, vijiji havina umeme. Mwingine anasema kwa sababu ya korona bwana. Kandarasi anasema kwa sababu ya korona. Lakini sasa hatuwezi kujua korona inaisha kesho ama haiishi kesho. Lakini maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo tukasema lazima tubadilishe mtindo wa ufuatiliaji wa kazi hizi kwa kuwa na watu wachache kabisa wawakilishi wananchi, na wananchi watapata maelekezo ya serikali kwenye vyombo vya habari na kwa utaratibu mwingine mtakavyoona inafaa kama viongozi wa wilaya. Tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwanza ninatambua kusema ukweli, Ikungi kama nilivyosema ina wilaya, ina maeneo mawili, wilaya moja, magharibi na mashariki. Magharibi tulikwenda kwenda na kwa sababu za kwenda zinajulikana, tulikwenda sana na nimeshakwenda kwa mheshimiwa mbunge nika naye, lakini mashariki kwanza nilikuwa sijaenda, ndio lazima nikiri, lakini kila wakati ukipita bomu nilikuwa sijaenda. Sasa si nyumba imepata mwenyewe, sasa inaingilishwa mwenyewe. Kwa nikasema ni vizuri, lakini wanaikungi wote mashariki na magharibi wote wanahitaji umeme bila kubaguliwa. Na kwa msingi huo ndio maana tumeona tuanze kuweka mkazo. Kwanza ni kuhakikishia Mheshimiwa DC na Mheshimiwa mbunge na wanaikungi, pamoja na kwamba inaonekana Ikungi ama mashariki au magharibi haina umeme, hauna umeme maeneo mengi, lakini itapata umeme haraka sana. Haraka sana. Na najua vijiji vyake vinaweza vikaisha mapema hata kabla ya vijiji vingine ambavyo umeme hujaisha.
Amina.
Hilo na uhakika kwa sababu tutapafuatilia na tumeanza kupafuatilia.
Mm.
La kwanza, nilipokaa na mheshimiwa mbunge tukiwa bungeni, alinieleza maeneo yenye changamoto, na kweli maeneo mengi yana changamoto, na tulipeleka umeme vijiji vichache sana kwa raundi ya kwanza ya 3, lakini nikasema maeneo mengine kwa sababu tumeshaelekeza TANESCO naye yaanze, hayatasubiri REA 3 round 2. Ndio maana tukasema tuanze kuyapunguza pole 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 pole. Ndio maana juzi akanipa maeneo matatu ya kwenda nayo, lakini nikawaeleza wataalamu wangu kwamba nitakapokuja huku nikute eneo mojawapo limeanzwa, ndio eneo hili la Kimbwi.
Amina.
Kwa hiyo nikatoa maelekezo, walianza kuyafanyia kazi, na nilipofika taarifa walionipa ni kwamba wameanza kuyafanyia kazi.
Amina.
Na yale mawili, kwa hiyo tutakuwa na maeneo matatu critical ambayo yatafanyiwa kazi ndani ya mwezi huu na mwezi ujao, ili kuanza kuyapunguza.
Sawa. Safi safi.
Lakini nitangulia kusema kwanza ni kweli nimewapongeza TANESCO. Nataka niseme TANESCO ni kubwa, kuna changamoto ya watumishi wasio na uzalendo, lakini lazima niwe mkweli, mna manager mzuri sana wa mkoa wa Singida.
Amina.
Ndio. Hata injinia wake ni mzuri sana.
Kweli kabisa.
Wanasikiliza maelekezo, wanachapa kazi. Zipo changamoto za kawaida kabisa. Ziko changamoto za kawaida, lakini wanajitahidi sana. Mimi mameneja wangu wote nchi nzima nawafahamu mpaka kwa majina, sio tu kwa kuangalia hivi, kwa nawafahamu. Lakini nao sasa lisiwafanye hili wakalala usingizi.
Amina.
Maana mimi naweza nikageuka leo jioni. Wala sio lazima ifike kesho. Kwa lazima waendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo yale maeneo ambayo nimeshatolea maelekezo kwamba yaanze kufanyiwa kazi, ikiwemo Nkimbwi na yale matatu yale, lazima yaendelee kufanyiwa kazi tena haraka iwezekanavyo, ndani ya miezi hii miwili yakamilishwe. Lakini yako maeneo mheshimiwa ameyazungumza hapa ya karibu na barabarani.
Hayo wala hatuwezi kuyakawia kuyafumbia macho.
Amina.
Ameyataja hapa baadhi ya maeneo, nadhani mlikuwa mnasikia hata hii Isuna.
Mm.
Hii Isuna, Tumaini, kuna zingine zinaitwa Njaru, Matongo, Mpanjiko, hao lazima afanyiwe kazi haraka haraka.
Amina.
Lakini wameniambia yako ni maeneo takriban 11 mlikuwa mnaendelea nao. Nataka haya Ikungi, sio ya Singida mjini peke yake. Mimi nazungumzia Ikungi hapa na hasa Ikungi Mashariki.
Amina.
Kwa maeneo yote ya barabarani yawe 10 yawe 30, TANESCO mwanze kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Ndani ya siku 30 mwe mmeyakamilisha, kwa sababu vifaa vipo.
Amina.
Haya maeneo ya barabarani hapa Ikungi yawe 20 yawe 30 ya barabarani, maanake hayahitaji njia ndefu ya kujengwa.
Mm.
Myakamilishe ndani ya siku 30 kutoka leo.
Amina.
Hii itatusaidia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mbunge kupunguza maeneo mengi, lakini kupunguza kero nyingi kwa wananchi ambao umeme wanaona karibu halafu wao hawautumii.
Yeah. Mm.
Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo nadhani haya maeneo watayamaliza. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mbunge, mimi nakupongeza kwa ufuatiliaji wako.
Yeah.
Yako maeneo mengi sana hapo umeyataja. Nadhani cha msingi wa survey. Msurvey kwenye kata hizi 5, kama kuna eneo liko chini ya kilomita 5, hilo lianze kufanyiwa kazi. Chini ya kilomita 5 lianze kufanyiwa kazi ili tuyapunguze. Mimi nina matumaini mpaka round 2 inaanza baada ya mwezi ujao, maana tunategemea Juni Julai itaanza. Atakuwa sio zaidi ya maeneo 20.
Mm.
Sio zaidi ya maeneo 20 kwa Ikungi Mashariki. Kwa utakuwa na zaidi ya 60% ya maeneo yote ya vijiji vyote tutakavyopelekea umeme. Kwa hiyo tukupe matumaini kabisa Mheshimiwa Mbunge na Ikungi Mashariki kwa kuchelewa kuanza kupeleka umeme kwenye maeneo hayo isiwe sababu ya kuchelewesha pia kupata umeme kwa wananchi wanaosubiri kwa hamu.
Amina. Kabisa.
Tumechelewa kuanza, lakini lazima tuwahi sasa kutoka sasa kuwapelekea umeme maeneo mengi. Ni kweli yale maeneo machache yatakayobaki, napenda sana yabaki walau maeneo yasiyozidi 20.
Mm.
Visivyozidi 20. Na haya maeneo ambayo ni ya kilomita 5 na umbali mrefu, lakini haya madogo madogo tutakuwa tumeshayamaliza. Na leo tutakaa jioni na DG wa REA yuko hapa. Yako maeneo mengine adjustment hata kwa mkandarasi tu.
Mm.
Tutakubaliana kwamba kama alikuwa afunge labda kilomita kadhaa, kuna maeneo mengine hayana watu, anafanya adjustment apeleke ambako kuna watu.
Sahihi.
Jambo la msingi ni mahitaji ya watu. Nadhani jambo hili tutakaa jioni tufanye maboresho, ndio maana nitatumia leo na kesho hapa Singida mahususi kwa Ikungi, kwa sababu kazi kubwa ipo.
Amina.
Hayo ni maelekezo ya pili, lakini la tatu umezungumza. Labda niseme tu maeneo ya taasisi ni kipaumbele chetu. Ni kipaumbele chetu. Na mimi kabla sijaenda kwenye eneo la Mheshimiwa Mbunge kwenye ule mradi wa maji wa Isuna pamoja na hospitali mtakayoijenga, ili mradi eneo la hospitali mtakapojenga hospitali mnalijua na miundombinu iko karibu, TANESCO waanze kupeleka umeme kwenye eneo hilo, wapeleke umeme wakafunge transformer, na wafunge transformer ya hospitali peke yake, dedicated transformer.
Niko jirani sana. Amina.
Hii kazi ianze Jumatatu tu, wala sio muda mrefu. Jumatatu anzeni kupeleka umeme pale ili umeme uanze kutumika wakati wa ujenzi, na ndio logic kubwa, ili harakishe pesa.
Sahihi.
Mheshimiwa Rais ameapa sasa, na umeme hauko mbali na transformer ziko nyingi, hakuna sababu ya kusubiri. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa DC, nadhani hilo halihitaji muda mrefu. Kwa kuanzia, mnaweza mkaanza na transformer ndogo dedicated yao kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya kuharakisha ujenzi. Tafuta KVA 50 au 100 mkafunge pale. By Jumatatu kazi hiyo ianze, ili ujenzi ufanyike usiku na mchana. Lakini kwenye mradi wa maji, hiyo pia ni mapato kwa shirika.
Sahihi.
Hilo wala halihitaji kusubiri. Mnapopeleka kama umeshapeleka
Kwa hapo kwenye mradi wa maji bajeti ipo na transformer ipo, kila kitu, tunashindwa tu kuingia kwa sababu ya maji,
maji yamekuwaje?
yaani kupita pale maji
Kwani wengine wanapitaje kwenda kuhudumia ule mradi? Kwa hapapitiki?
ila transformer nini, kila kitu kipo.
Hapapitiki meneja. Nendeni Jumatatu bwana. Nendeni Jumatatu, kama hapanapitika funga umeme Jumatatu. Kama hapapitiki tafuteni mekanizmu ya kuingia pale.
Mm.
Lakini na Jumatatu na penyewe pelekeni umeme. Mtambo wa maji pia unahudumia wananchi kupata maji, lakini ni mapato makubwa sana kwa shirika.
Sahihi.
Kwa hiyo transformer mbili zifungwe. Transformer ya kwenye mradi wa maji Isuna Yayo kuanzia Jumatatu na transformer ya kwenye eneo patakapojengwa hospitali ya wilaya.